Mwenyekiti Mheshimiwa John Heche na Dr. Slaa. Tuko pia na kiongozi wa vijana taifa Mheshimiwa Manyila, bila kumsahau Mheshimiwa Mungai mwenyekiti wa mkoa, lakini rafiki yangu sana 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 Mheshimiwa Sosopi. Nimefurahi kuja kufika pale kwako ndugu yangu, na watu wako wana furaha sana, wanaipenda Chadema sana. Mimi nalo jambo moja tu la kusema. Kwenye vyama vya siasa, chama pekee kilichobaki, chama cha siasa, naomba nieleweke, chama cha nini? Chama pekee kilichobaki chama cha siasa ni kimoja tu. Nisikilize na uniamini. Ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, ndiyo chama pekee kilichobaki kwa maana ya chama cha siasa. Wanaopenda kujiunga na vyama, jiunge na Chadema. CCM ilishakufa Nyerere alipofariki, aliondoka nayo. Waliobaki wengine hawa ni waongo, wazushi, wezi, wana tabia zote ambazo shetani anazo na hawezi kuwasaidia ninyi. Mimi nimewaambia ni askofu Mheshimiwa Makamu, nimekuwa nikivaa sana kola mara kwa mara sana, wanawaza kwamba mimi sijajiunga na Chadema. Leo nimevaa combat mwenyewe kamili bila aibu, waziwazi. Mimi ni mwana Chadema, ni askofu, napiga injili huku napiga maneno ya siasa. Mimi nimeshachanganya dini na siasa na vimechanganyikana vizuri sana. Mbona kwenye kusoma kunikataza nisome mambo mengine? Kwa niwaombe viongozi wenzangu wa dini, wachungaji, mitume, manabii, mashehe, maimamu, kama tumeamua kusaidia taifa letu hili, ambalo kulisaidia taifa hili lazima kwa mfumo wa vyama vya siasa, tuiunge mkono Chadema, tujitokeze wazi wazi, sio kwa kificho, wazi wazi. Tukiungana Chadema wengi, wananchi wote tukaungana pamoja, uchaguzi ni mali yetu, hatuwezi kupangiwa na mtu mwingine yeyote yule. Tutapanga wenyewe. Tufanyeje uchaguzi? Tufanye mwaka huu au mwaka ujao, tutaamua wenyewe, sio? Lakini tujenge mazingira mazuri ya uchaguzi. Mimi na kadi, useme kwamba oh, unasema tu na kadi kabisa. Mheshimiwa Makamu, nafahamu level za kadi zetu, sio? Mimi na kadi hii, kadi ya level ya juu kabisa, kadi ya Diamond ya Chadema, kadi ya kisasa, kadi ya kijanja. Na mimi natoa wito wale mnaosema tupiganieni, mmeongea vizuri sana, tuko nyuma yenu. Mnafanya nini huko nyuma? Njoo tujiunge pamoja. Nafahamu wako wengine wana CCM, wako wanasema pigeni vizuri hapo hapo. Njooni mjiunge na Chadema. Wana Chadema tukiwa wengi, kwa sababu wana Chadema sio wananchi wa kawaida. Tukiwa wengi tunaweza kukinukisha, tunaweza kuliamsha dude, tunaweza kugoma uchaguzi, na mtu yeyote asitupangie. Tukisema no reform no election, hakuna mtu wa kuendelea mbele. Wasimamizi tunao huku huku. Nimalizie kusema, tukiendelea kuilea CCM madarakani ni kuendelea kufuga nyani kwenye shamba la mahindi. Mtakuta wamekula mpaka miti yake yenyewe. Kwa CCM si ya kulea, inakula kila kitu. Na mwaka huu ni mwisho. Na mimi sikubali, Mheshimiwa Makamu, sikubali kuingia kwenye uchaguzi. Hata nyie mkikubali, mimi sitakubali. Kwa sababu wanaokufa ni waumini wetu. Uchaguzi umekuwa kama vita Somalia au nchi zingine. Uchaguzi ukifika Wanauawa, watu wanatekwa. Hii kitu haikubaliki. Kwenye mazingira haya, ndugu zangu, tutaongeza yatima na wajane. Hatutakubali uchaguzi huu. Sio Mungu anatoa alafu CCM imetwaa, tunaambiwa si tuseme eti Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Mimi nasema kama mtu akifa kwa kukosa dawa, kwa ajali, kwa sababu barabara mbovu, kwa kutekwa na kuuawa, tuseme wazi, Bwana alitoa, CCM imetwaa, na jina lake lilaaniwe. Asanteni sana.